E bwana, Zari the Boss Lady ameendelea kufanya vitu tofauti tofauti, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushtua sana mashabiki kutokana na kitu ambacho kimeweza kuhappen kwa upande wake. So Zari the Boss Lady ameweza kuonekana katika nyumba moja hivi ya kifahari, lakini pia akiweza kuvaa nguo ambazo zimeweza kufanana na rangi fulani ya juu kabisa pale. Ukiangalia rangi fulani hivi ya orange ambayo jumba hilo hapa ambalo ameweza kuliposti, lakini pia akiweza kuonekana kuvaa rangi sawa, lakini pia na rangi ya nyumba hiyo hapo, na watu wakipigia mstari kabisa, bwana Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wameweza kununua jumba hilo hapo, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba Zari ni mmoja kati ya wanawake ambao wana pesa nyingi sana, so isingekuwa kazi sana kwake kuweza kutoa pesa ndogo sana kuweza kununua jumba kama lile pale. Nyumba ile pale bana ina madoido mengi kama ambavyo unaweza ukaona, so inaweza kukuonyesha mstari ama inaweza kuwa na arrow, ina mshale fulani hivi ambayo ikionekana bwana hili jumba limetoka juu lakini pia kwenda chini. So kitu hiko hapo ni kitu ambacho pia ni cha maajabu, unaweza kuona kabisa haujawahi kukutana na nyumba ambayo imedesigniwa kwa kiasi hiki hapa, na hapo ndipo ambapo utaona power of money. So bwana, pesa ni kitu ambacho kimekuwa kikiwa na nguvu sana na kingeweza kufanya chochote kile ambacho kusema za kweli binadamu wa kawaida angeweza kushangaa kabisa juu ya pesa ambavyo zimekuwa na miujiza mingi sana. Pesa bwana ina miujiza, na ikiamua kufanyika ama kutumika pesa ili kiweze kufanyika kitu fulani, basi hapo ndipo ambapo wewe mwenyewe ungefurahi na roho yako. So bwana, kila mmoja amekuwa akiongea chake kutokana na jumba hili hapa, lakini moja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakiongea basi, watu wengi wamekuwa wakiamini maybe nyumba hii hapa pia Diamond Platnumz ameweza kutia mkono wake kutokana na vile ambavyo yeye tunamjua Diamond Platnumz. Lakini pia bwana, Zari ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kushuka na caption moja hatari sana ambayo ilikuwa inasema kwamba hivi: people who make moves has no tolerance for people who make excuse, kwamba hapa akimaanisha kwamba watu ambao wanataka ama wanaendeleza harakati zao kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hawa bwana huwa hawana uvumilivu kwa watu ambao wao wapo tu kwa ajili ya kuomba misamaha na kuweza kufanya vitu tofauti tofauti. So kitu hicho hapo pia bado kikawa ni kama vile dongo limekuwa likimwendea Diamond Platnumz na kuwa amepigia mstari kabisa kwamba nyumba hiyo hapo ni nyumba yake mwenyewe, wala hajaweza kushiriki Diamond Platnumz, labda aweze kushiriki bebi wake mpya. Lakini hiyo zote bana si kitu ambacho kimekuwa kina mantiki au kimekuwa kikiwa na approve kutokana na kitu hicho hapo. Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ama mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiendeleza kila kitu ambacho povu jingi sana, lakini pia na mambo mengi sana ambayo yeye amekuwa haelewi kabisa. Na yeye Zari ni mmoja kati ya watu ambao wasingependa kuona, lakini pia wasingeweza kutaka kujua kabisa kwamba kitu gani ambacho kimekuwa kihappen katika maisha yake, bali yeye angeweza kuconcentrate, lakini pia kungekuwa na ujumbe wa kuweza kuwapa watu au kungekuwa na dongo fulani la kuweza kuwampa mtu, basi angeweza kumpa, hali ya kuwa hata kama vile angeweza kuficha ule uhalisia kwamba maneno hayo hapo angeweza kumwambia nani, lakini pia angeweza tu kuongea chochote kile ambacho ameweza kujisikia. Lakini Zari anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao pia hawataki kabisa kama vile kumwacha Diamond Platnumz. Na maneno haya hapa ndipo ambapo maneno unaweza kuamini kabisa Zari ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kufikwa na kitu ambacho kweli kimeweza kumfika, lakini kama vile hajaweza kuridhika nacho. Ni kama vile Zari bado anahitaji ule ukaribu wa kuwa na Diamond Platnumz, lakini pia bado anahitaji kila kitu cha karibu kutokana na Diamond Platnumz. Na huo ndio ukweli ambao upo na ndio ukweli ambao umekuwa kama vile haujitengi, kwa sababu kila kitu bana, ama upendo siku zote imekuwa ni kitu fulani ambacho wewe kama wewe unaweza kuhide, lakini at the end of the day pia ungeweza tu kuutoa kutokana na vile ambavyo wewe ungeweza kuona. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuposti picha ambayo ameonekana kama vile akichuchumaa, lakini pia akiwa amevaa kigauni chake kile pale, lakini pia akiwa ameweka pozi, lakini pia viatu fulani hivi vya kuchuchumia la vikiwa na swali fulani hivi ndefu, lakini pia ncha E bana, lakini pia kaendelea kusema katika caption yake kutokana na picha hiyo hapo na kusema kwamba mind your own business is a new peace of mind, kwamba wewe ukiwa unajishughulisha, unaangalia mambo yako, biashara zako wewe, na wala haufuatilii mambo ya mtu mwingine, basi hiyo ni moja kati ya peace ya mind yako ama ya fikira zako, kwamba wewe basi utakuwa una peace, lakini pia una raha siku zote, lakini pia una amani katika head yako ama katika akili yako. Na kitu hicho hapo ni kitu ambacho ameweza kumaanisha Zari the Boss Lady. Lakini watu hapo hapo wakazidi kwenda kwamba moja kati ya watu ambao sasa hivi wameendelea kufanya mambo yao na bila kuangalia nani anasema nini wala nani anataka nani, basi ni Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari amekuwa akiatakiwa sana kutokana na kila kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa upande wake, lakini all in all bado anaendelea kuwa strong enough. Lakini mmoja kati ya watu ambao anaitwa Maafrika Mhambo aliweza kusema Zari is happy, everybody is happy, kwamba Zari ana furaha na kila mmoja sasa hivi ana furaha. E bwana, Zari anaonekana bado anaonyesha ule upendo ambao upo kwa sasa hivi kwa mtu ambaye yupo naye, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijieleza kinakinaki ama kimekuwa kikijieleza wazi sana kwamba Zari ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kufika sana sehemu ile pale ambayo yeye ameweza kufika, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimeendelea kumbeba Zari na Zari kuonekana kabisa sehemu ama area ambayo ameweza kuchagua yeye katika mahusiano yake inaonekana kabisa amechagua kwa moyo mkunjufu 100% whatever the case, nani angeweza kuongea kipi na nani angeweza kutaka kipi, bali Zari yeye ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao bado angeendelea kuwa na misimamo katika mahusiano yake na angeendelea kulabata na mpenzi wake. Na kitu hicho hapo watu wengi walikuwa hawaamini kwamba what the next, kwamba kitu gani ambacho kitaenda kutokea baada ya Zari the Boss Lady kuweza kumtangaza mpenzi wake. Je, ingeishia huko huko na isingeweza kufika sana katika social media? Lakini bana, kitu ambacho kimeweza kutokea, Zari ameendelea kumposti bebi wake, lakini pia ameendelea kuweka caption za hatari sana ambazo zikionyesha love, lakini pia ikionyeshana respect, lakini pia ikionekana kwamba she is happy kwa upande wa Zari the Boss Lady pia. Lakini pia kila kitu ambacho kimekuwa kikionyesha definition kwamba moja kati ya vitu ambavyo Zari sasa hivi anajivunia basi ni kuwa na huyu mpenzi wake mpya. Zari aliweza kuposti picha akiwa amekumbatiwa na mpenzi wake mkono mmoja, lakini pia Zari ikiwa mkono mmoja umeweza kumwelekea mpenzi wake, lakini pia mpenzi wake mkono mwingine ukiwa mfukoni, lakini pia Zari akiwa na smile sana na akionekana kabisa anavutiwa kila kitu ambacho kipo kwa mpenzi wake huyo hapo, ambapo tumeona Zari baada ya kufanya hivyo aliweza kuweka caption ikionyesha malavidavi mengi sana na ikionekana kama vile ni upendo mkubwa sana, ama ile tunasema lips ya love love inaonekana pale, ambayo ameweza kuweka emoji ile pale, na hii ni ishara ya kwamba Zari amekuwa akimpenda sana mpenzi wake ule pale, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuingilia kati ya mapenzi yake yeye, lakini pia na mtu yoyote. Na kitu hicho hapo, Zari ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao ni bora sana, na kila mmoja amekuwa akimsifia Zari kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na Zari ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na mawazo makubwa sana, lakini pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipendwa sana. Lakini mmoja kati ya mashabiki waliweza kusema kwamba Allah keep you smiling my sister Zari the Boss Lady.